Habari yako mtazamaji, karibu tena Naturemed Supplies kwenye chaneli yako pendwa inayokuletea habari za afya kila siku. Leo tutazungumzia dalili za upungufu madini mwilini kwa mtoto. Unajua kuwa watoto wengi wanaweza kuonyesha tabia au dalili ndogo ndogo ambazo dalili hizi zinaweza kuwa ni ishara kubwa kwamba mwilini mwake kuna upungufu wa madini muhimu. Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba watoto wengi wanapata changamoto za kiafya au za kimasomo kwa sababu ya upungufu wa madini haya mwilini, na hili pia linasababisha wazazi wao kutokugundua mapema. Lakini leo nitakueleza dalili moja baada ya nyingine na nitakueleza pia vyakula ambavyo vimethibitishwa kisayansi ambavyo vinaelezwa kuwa ni chanzo bora cha madini haya mwilini. Mimi naitwa Dr. Mkina, namba za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Unaweza kuwasiliana nami kwa ushauri zaidi au kukutajia tiba zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia. Kama ni mara ya kwanza unakutana na video zetu, basi bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama kengele itakayojitokeza. Wenzao wameshafanya hivyo, bado wewe tu. Hakikisha kwamba kama unahitaji maudhui kama haya unaendelea kutufuatilia kila siku ili uweze kujifunza zaidi kuhusu habari za afya. Namba moja ni upungufu madini chuma mwilini. Dalili kuu ni pamoja na uchovu mara kwa mara, ngozi kuwa na rangi ya kijivu, kufifia au kupungua kwa nguvu za mwili, pamoja na kupungua uwezo wa mtoto kuzingatia masomo. Madini chuma ni muhimu sana kwa ajili ya kutengeneza chembechembe hai nyekundu za damu pamoja na kusafirisha hewa ya oksijeni kwenye mwili. Tafiti zinaonyesha kwamba chanzo bora cha madini haya mwilini ni maini ya ng'ombe, mboga za majani ambazo zina kijani kibichi kama vile mchicha na spinachi, kunde, dengu pamoja na njegere, ambazo hizi zina uwezo mkubwa wa kuongeza madini chuma mwilini, ambapo unatakiwa kumpa na nafaka zingine ambazo hazijakobolewa. Na hiki ndio chanzo kikuu ambacho kinasababisha madini chuma mwilini kuwepo kwa wingi na kumsababisha mwanao kuwa na uwezo mkubwa wa kushiriki masomo pamoja na kuwa na furaha ya kimaisha kwa ujumla. Namba mbili, upungufu wa madini ya calcium. Dalili zake ni pamoja na mifupa dhaifu, meno kuoza mapema, misuli ya mwili kukaza ghafla, pamoja na uchelewa ukuaji wa mwili. Kalsiamu hii ni muhimili mzuri sana wa mifupa ya mwili pamoja na meno, na hii inasaidia misuli ya mwili pamoja na kusaidia mishipa ya fahamu. Wataalamu wa afya wanaeleza kwamba vyanzo vya kalsiamu vilivyothibitishwa kisayansi ni maziwa na bidhaa zake kama vile mtindi pamoja na jibini, mboga za majani aina ya kabichi na kale, na samaki wenye mifupa laini kama vile dagaa pamoja na sadini, ambavyo hivi mtoto akiwa anakula mara kwa mara anaweza kuongeza calcium kwenye mwili pamoja na kusaidia mwili wake kuwa imara pamoja na mifupa yake kutokuwa dhaifu kupitiliza. Namba tatu ni upungufu wa madini ya zinki. Dalili zake hapa ni pamoja na vidonda vya mdomoni ambavyo vinajirudia pamoja na kuchelewa kupona, kuathiri hamu ya kula pamoja na kuathiri ukuaji wa nywele kudhoofika. Zinki huchochea ukuaji pamoja na kuimarisha kinga ya mwili na kusaidia utengenezaji wa homoni muhimu ndani ya mwili. Tafiti zinatueleza kwamba vyanzo bora vya madini haya ya zinki ni nyama ya ng'ombe, dagaa, karanga, mbegu za maboga, kunde pamoja na maharage na dengu, ambazo hizi ukimzoesha mtoto wako kuzila mara kwa mara unamuongezea nafasi kubwa kumtengenezea madini ya zinki mwilini na kumfanya mwili wake kuwa imara kila siku. Namba nne ni upungufu wa madini ya magnesium. Dalili zake ni pamoja na msongamano wa misuli, kichefuchefu, uchovu usioisha na mapigo ya moyo kwenda mbio. Magnesium husaidia katika kazi za misuli, kuzalisha nishati pamoja na kudhibiti shinikizo la damu. Tafiti zinatueleza kwamba vyanzo vyake ni mbegu za alizeti, karanga pamoja na nafaka ambazo hazijakobolewa. Hapa kuna karanga, mbegu za maboga pamoja na vitu vingine ambavyo havijakobolewa, na pia ukiongeza mboga za majani zenye rangi ya kijani kibichi inasaidia sana kuongeza madini ya magnesium. Namba tano ni upungufu wa madini ya iodine. Dalili zake ni pamoja na uvimbe kwenye shingo, ukuaji wa mwili na akili kuwa ni wa taratibu na kumfanya mtoto kupungua uwezo wa kuelewa masomo darasani. Iodine ni muhimu sana kwa kazi ya tezi za shingo pamoja na kudhibiti homoni muhimu ndani ya mwili. Hapa sayansi inatueleza kwamba vyanzo vyake bora ni chumvi yenye madini ya iodine, samaki wa baharini, mwana wa baharini, maziwa pamoja na mayai. Unapomzoesha mwanao kula vitu hivi, unamjengea uwezo mkubwa kuwa na madini ya iodine ndani ya mwili. Namba sita ni upungufu wa madini ya shaba mwilini. Dalili zake ni pamoja na ngozi kuwa na rangi isiyo ya kawaida, kupungua kwa kinga ya mwili pamoja na uchovu mara kwa mara. Madini ya shaba yanasaidia mwili kutumia madini chuma vizuri, inasaidia uzalishaji wa nishati pamoja na kulinda mishipa fahamu. Sayansi inatueleza kwamba vyanzo vyake bora ni pamoja na karanga, mbegu za maboga, maharage, maini pamoja na samaki aina ya dagaa. Hivyo unapomzoesha mwanao kula vitu hivi kila siku, unamjengea uwezo wa mwili wake kutengeneza madini ya shaba. Namba saba ni upungufu madini ya fluorine. Dalili zake ni pamoja na meno kuoza mara kwa mara, udhaifu wa tabaka la nje la meno linaloitwa enamel, maumivu wakati wa kula vyakula vikali au vya moto. Fluorine ni muhimu sana kwa ajili ya kuimarisha meno pamoja na kuzuia vijidudu ambavyo vinaweza kusababisha meno kuoza haraka. Tafiti za kiafya zinatueleza kwamba vyanzo bora vya madini ya fluorine ni maji yenye kiwango cha fluorine ambacho kimedhibitiwa na chai ya kijani pamoja na samaki wa baharini na baadhi ya mboga za majani kama vile spinach. Unapomzoesha mwanao kula vitu hivi, unamjengea uwezo mkubwa kuwa na madini ya fluorine na kuimarisha mwili wake kiujumla. Namba 8 ni upungufu madini ya phosphorus. Dalili zake ni pamoja na mifupa na meno kuwa ni dhaifu, kuchoka mara kwa mara, kupoteza hamu ya kula na misuli kupata maumivu baada ya kufanya shughuli ndogo. Phosphorus hufanya kazi ya kushirikiana na calcium kujenga uimara wa mifupa na meno na pia inasaidia kutengeneza nishati katika seli.
Vyanzo vyake vinaelezwa kuwa ni samaki, mayai, nyama, maziwa, maharage pamoja na karanga aina ya luzi au njugu. Unapomzoesha mwanao kula vitu hivi, unamjengea uwezo mkubwa kumtengenezea uzalishaji wa madini ya phosphorus. Namba 9 ni upungufu madini ya potassium. Dalili zake ni misuli kulegea, mapigo ya moyo kwenda taratibu au kwa kasi isiyo ya kawaida, miguu au mikono kufa ganzi na uchovu usioisha. Potassium husaidia kudhibiti shinikizo la damu na maji mwilini pamoja na kazi za neva kwenye misuli. Vyanzo vyake vinaelezwa kuwa ni ndizi, parachichi, viazi vitamu, nyanya, spinach, kunde, maharage pamoja na samaki aina ya salmon na dagaa. Unapomzoesha mwanao kula vyakula hivi, unamjengea uwezo wa kupata madini ya potassium kwa kiwango kikubwa. Namba 10 ni upungufu madini ya selenium. Dalili zake ni pamoja na kinga ya mwili kudhoofika, uchovu mara kwa mara na ukuaji wa mwili na nywele kudhoofika na hatari ya kupata magonjwa ya moyo kuongezeka. Selenium ni madini muhimu yanayosaidia seli dhidi ya uharibifu unaotokana na sumu nyingi ndani ya mwili na huchochea kinga ya mwili kuwa ni ya juu. Sayansi inatueleza kwamba vyanzo vyake bora ni samaki wa baharini, mayai, maini, karanga pamoja na mbegu za alizeti na nafaka ambazo hazijakobolewa. Hivyo unapompa mtoto wako vitu hivi, unamsaidia kumtengenezea uwezo mkubwa kuwa na madini ya selenium. Afya ya mtoto wako inaanza na lishe bora yenye madini ya kutosha. Hakikisha kwamba kila siku kwenye mlo wa mtoto wako unamchanganyia na vyakula ambavyo tumevitaja hapa hii leo ili kuimarisha ukuaji wa kinga mwili pamoja na uwezo wa kiakili kukua zaidi. Usisubiri mpaka dalili zozote zianze kuonekana ndipo uanze kuchukua hatua. Anza leo kufanya hivyo ili mtoto wako awe ni mtoto ambaye anakuwa kwa uelevu mkubwa na ili mtoto wako aweze kunufaika anapokuja kufika hatua za ukubwani. Kama wewe ni mwanaume au mwanamke ulikuwa unasikiliza video hii na kwa makini mpaka mwisho, hakikisha kwamba unamshauri mwenza wako ili kuelewa kwamba mtoto wenu mnapaswa kumlea katika mazingira gani anapokuja kuwa mtu mzima, awe na uelevu mkubwa wa kiakili pamoja na mwili wake kuwa ni imara zaidi. Nina matumaini makubwa kwamba mpaka hapa tulipofikia kuna vitu vya muhimu na vya msingi umejifunza leo kupitia video hii, na kama ni mara ya kwanza kuona video zetu, usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kuanza kuona video zetu pale tunapozi upload. Tuambie hapo sehemu ya comment ni nini ambacho umejifunza leo kupitia video hii, na kama una kitu ambacho unataka tukizungumzia kwenye video zijazo, usiache pia kutuambia hapo sehemu ya comment. Like pamoja na kushare marafiki zako ili kuelimisha dalili ambazo zinaonyesha upungufu madini muhimu ndani ya mwili wa mtoto. Kama unahitaji tiba za asili ambazo zimeandaliwa kwa misingi ya kibiolojia au unahitaji ushauri wa design yoyote, namba za simu zinapita chini ya screen ya video hii. Mimi naitwa Dr. Mkina kutoka Naturemed Supplies, ambapo tunahakikisha uzima asilia kwa kila mtu. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho, barikiwe sana na tukutane tena kwenye video zinazokuja.